Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzuru uwanja wa Nyayo kuhakiki kuwa mipango yote iko shwari tayari kwa ibada ya wafu kwa mwenda zake Mzee Daniel Arap Moi, matayarisho yamefika kilele. Hapo kesho inatarajiwa kuwa mwili wa marehemu utatolewa kutoka hifadhi ya maiti ya Lee na kusafirishwa hadi majengo ya Bunge kwa hafla fupi ya kijeshi kabla ya kusafirishwa hadi uwanja wa michezo wa Nyayo kwa taratibu za ibada ya wafu ambapo Wakenya wamealikwa. Katika uwanja wa Afraha mjini Nakuru, runinga zimetundikwa ili kuwawezesha Wakenya eneo hilo kufuatilia yatakayokuwa yakijiri moja kwa moja.
Mtu wa Nairobi au Mombasa anaangalia kwa screen, na mtu wa Nakuru pia kwa hapa Rongai anaangalia kwa screen.
Mshirikishi wa serikali kuu eneo la Bonde la Ufa George Natembeya hii leo ametoa taratibu zitakazofuatwa huku malori yakionywa dhidi ya kuwa kwenye barabara ya Nairobi hadi Nakuru hapo kesho.
At those critical areas kama Naivasha, Gilgil, mahali kumekuwa na challenges, kutakuwa na senior officers. Tumeongea pia na governor, wata provide alternative transport. Pia kutakuwa na mabasi mengine na magari mengine yote ambayo hapa town siku hiyo yatakuwa ni ya kubeba watu, maana kutoka Nakuru kwenda kule Kabarak kuna mwendo kiasi kidogo.
Aidha, waombolezaji 30,000 watakaofika mazishini mapema wameahidiwa vitafunio.
Watapewa soda, watapewa mkate, watapewa maji na watapewa program ya siku hiyo. Kwa hivyo na utapewa mahali pa kukaa. So the earlier you come the better.
Saa soda na mkate mimi sioni sana sana ikifaa, manake ule alikuwa kiongozi wa nchi na ni mtu ambaye tulikuwa tumeheshimu kwa zaidi.
Watu tukule nyama, ng'ombe iangushwe, kwa sababu huyu president wetu alikuwa mtu mkarimu, ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu.
Tayari baadhi ya wakazi wa Mombasa wameanza safari kuelekea Nairobi kuhudhuria ibada hiyo ya wafu na kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenda zake.
Naenda Nairobi kumzika Moi.
Na tuna furaha sana kwa sababu nafasi hii tumeipata si rahisi, lakini sisi tunashukuru sana kupata nafasi kama hii.
Zaidi ya marais 10 wanatarajiwa kuhudhuria ibada ya wafu hapo kesho pamoja na wageni wengine mashuhuri. Robi Omondi, K24, saa 1.